Angalie mtu anakuja kutuuliza swali. Sasa Mr. Speaker, yenye mbunge amejaribu kusema, yani anajaribu kuraba stamp ya kwamba hakuna kitu yenye mwana common mwananchi. Mimi sijasema kwamba maandamano ni baya, ni haki yako uende uulize. But end game, at the end of the day, common mwananchi hapa vile wanaongea, amebenefit nini? Hakuna, bado unga iko tu ipo. Oh, by the way, sasa kwa tape vile unaongea hakuna mtu anataja unga. Ndio maana serikali tumesema tumewapatia condition. Mkikuja, si mlikuwa mnaandamana kwa sababu ya finance bill. Mnasema maisha iko juu. Mkikuja, kitu ya kwanza tunaongelea, tuongelee hiyo. Uko na nini? Alternative unataka kufanya nini kulingana vile hali iko hivi? Tutakuelezea vile. Unajua hao kwa nje kwa serikali wajui. Tutawaelezea serikali imefika hapa, iko hivi, iko hivi. Mambo mengine hatutakuambia, lakini tuelezee ya juu. Wewe unaonaje? So Mr. Speaker, wacha nielezee hao wabunge nikimalizia nikienda kukaa chini. Mr. Speaker, end game ya hii nini? Yule mtu atakuja kuumia sana. Mtu wa kwanza atakuwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi. Na ukiangalia ile huyu mzee, ile kiti anamezea mate ni ile kiti yake. Unajua wale watu, kuna watu wanakuja hapa lakini wajui maneno. Ile yenye kitu ameshaweka minimum requirement, anataka ngapi? CS 3. Na ya kwanza ile ya Mudavadi. Na wacha nikwambie Mr. Speaker, na nikiambia hata Raila Odinga, nikiambia William Ruto, sisi kama Waluhya, unajua huwa wanasemanga mwenye mai kuumwa na nyoka akiona ng'ong'o anafanya nini? Anashtuka. Tumeshaiumwa. Wetangula amepitia hayo tunayajua. Hii mambo ya handshake tunayajua mzuri. Na tumeipitia tunajua. Tunajua madhara yake na tulijipanga. Na Mheshimiwa William Ruto, wewe uliona yenye tulifanyia huyu mzee wakati aligusa sisi. Wakati aligusa kijana yetu, kiti yetu ya minority leader ikaenda kwa Orengo. Uliona vile tulimfanyia. Sikiza na yeye tupate amani, lakini waweke mipaka wakati mnakuja kuongea. Serikali ibaki serikali. Tuliotafuta serikali kwa machozi, tuendelee kukaa kwa serikali. Wale wenye walipoteza wakuje 2027, wakuje watafute, wakikosa waendelee kukaa huko. Lakini mtu akikuja ati akanyaga kwa serikali yetu ambayo tulitafuta, wao wakitembea huko walikuwa na serikali wao wenyewe wakitupiga, lakini kwa Mwenyezi Mungu tukaichukua, ndio hii tunaendesha. Japokuwa hata hawajakubali, lakini wamekubali baada ya kuwanyorosha kidogo. Asanteni sana Mr. Speaker.
Okay, pea ule mic. Pea ule mic tafadhali.
Asante sana Mr. Speaker.